Haja ya msamaha. Eti we Mungu.
Watu.
Mwanangu, kaka yako hapa amelitafuta janga. Kudabashi wanamwogopa kijiji kizima. Kweli amchezee binti yake Kudabashi? Umeona hayo?
Wewe fumua nywele zako mwondani kamwombe msamaha Kudabashi. Sisi umenielewa?
Watu. Watu.
Mrembo wangu, unaelekea wapi?
Umguu ulikuwa kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu. Mimi mwenyewe kuna jambo moja kwangu halijakaa sawa. Hivyo nimetoka huko, kuna kimbuzi kimoja kinajaribu kula mazao ya nyumbani, kinazungukia zungukia. Nimeenda kukikanya kwa macho tu, lakini kimeleta jeuri. Sasa nataka nikikanye kwa vitendo. Ehe. Niwe rage mayo, niwe rage malikia wangu. Wewe ndo kila kitu wenye moyo. Nikikuangalia moyo nasikia zee. Nakupenda sana. Una shida gani mama yangu?
Nilikuwa na shida na hela.
Ewe, hela kwangu sio shida. Hela kwa Kudabashi sio shida. Shida wewe unaleta vipengele. Nakwambia basi uje nyumbani hata siku moja nijinonosole, nitoe upukupuku upukutu. Kwako linakuwa jambo geni. Na kama inakuja nyumbani kwako, unaona jambo linakuwa geni kuja kwangu. Machaka yako mengi, tunatafuta chaka lolote lile. Tunaenda dakika 2 tu, mimi sichelewi. Yani vu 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 pa.
Odi. Odi.
Karibu. Ah, mda misosi sio?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini tena? Kuzeeshana huko bwana.
Maagizo kutoka kwa dada. Amesema kuwa baadaye anakuja. Usiondoke.
Wow. Kwa hiyo vipi? Nikainoya?
Uinoe nini?
Kumbe bado mtoto. Basi sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda. Tukabaki na Christmas mbili tu au tatu. Yaani Christmas mbili tu au tatu. Tayari anaingia kwenye mfumo wangu. Na mimi nilivyosizeeki. Hata nikuta baba.
Unaondoka. Eh? Mbona jambo nalichelewesha mama yangu eh?
Kwa unanipa hela unipi?
Ah, mimi nakugea lakini ndo hivyo, nifikirie bwana. Mimi nateseka yani, mimi mtu mzima. Umri unaenda sawa na baba yako. Lakini unanizungusha wenye jambo hilo, unanizungusha wenye jambo hilo. Shika malikia, kipenzi cha moyo wangu.
Mbona hii? Na hii nyingine unaipeleka?
Umechukua zote. Sasa basi, kama kutoa upukupuku imekuwa kazi, uje tu hata unitandike hata busu moja tu la hapa, ili moja tu yani, na mimi nijione wenye dunia na bahatika. Moja tu hapa. Nitandike moja jamani.
Niliishia kula kwa macho, macho ambacho moyo wangu ulitamani niwe nacho. Leo macho kwa mashoga zako.
Mzembe, mwenzenu mzembe. Linapokuja swala la mapenzi mzembe. Ni mnyonge, Kudabashi mnyonge. Linapokuja swala la mapenzi mnyonge. Yaani huyu mtoto ananichanganya mimi wenye ubongo. Leo kidogo amejitahidi amenitandika busu. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwenyewe. Sasa ili shavu sitaki hata inza liguse na lilintia ili.
Bora ngechagua kushoto sio kulia, moyo wangu majaribio ulivyo ujaribia, maumivu tajaribu vumilia.
Kaka, kila mtu hapa kijijini anamuogopa.
Naam.
Ni vyema ungefuata ushauri wa mama. Nenda ukaombe msamaha.
Siwezi kufanya ujinga kama huo.
Kuna muda ujinga unatakiwa ili kuepusha shari.
Nisikilize nikwambie Pepeta mdogo wangu. Kwenda kuomba msamaha bila kosa, huo ni upumbavu na ujinga. Na siwezi kubadilisha maamuzi yangu nyuma kama nilivyosema, siwezi kuomba msamaha.
Oh. Sawa. Hivi kaka, mjini wavulana kusuka ni kawaida tu?
Ni kawaida kusuka.
Na wasichana huwa wananyoa?
Hapana, nao pia wanasuka.
Sasa utajuaje tofauti kati ya mwanaume na mwanamke?
Pepeta bwana, jinsia tu ndio inatofautisha, ila kusuka ni fashion.
Sawa. Kwa hiyo ndio uende kuomba msamaha.
Wewe, si nimeshakuzuia? Mbona mado unapenda kurudia rudia? Nimeshakwambia siendi na sitoenda. Hapa nasikiliza amri yake moja tu aloniambia nifumue nywele, nifumue nywele, kwa sitaki kelele. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Asante sana. Hongera zote apewe mama yako kwa kukitunza kitofu na maziwa kuingia kwenye mifupa.
Hapo sasa unamzungumzia Lioni, si ndio? Mama yangu mimi. Ni vitu vya kawaida. Unajua sisi watu warefu ni watu ambao mbinguni tuna vitu vyetu maalum. Yaani special kwa sisi tu. Na ndio maana hata tukiwa duniani kuna vitu ambavyo tumepewa, vitu special ambavyo hana mtu yeyote yule kwenye mahusiano.
Ni kweli, hakika nimejionea.
Sasa hizi tayari kama kawaida yako. Ehe, kwa nini umekula ile mboga? Yaani wewe unataka kila siku tuongee na wewe, si ndio? Yaani swala moja ili unashindwa kujirekebisha. Wewe unataka sisi tuongeeje? Unataka majirani watuchukulieje sisi? Tuonekane tunakunyanyapaa kutokana na hali uliyokuwa nayo, si ndio? Sasa mimi nakwambia kama wataona na kunyanyapaa, wanione hivyo hivyo. Siwezi nikaendelea kukudekeza hivi hivi. Wewe utazoea.
Mkumbo. Nini tena?
Kashakula mboga huyu. Afu kampole. Mimi unaniuzi wewe.
Shika hiyo, nenda kanunue mboga nyingine.
Lakini unamuendekeza huyu. Ipo siku yako. Wewe utashinda njaa siku moja wewe. Alafu
Lakini umeleta chakula kidogo sana leo. Nimekula sijashiba sawa sawa. Na wewe tena umekuja umekitumia chakula chako tena chote kimeisha. Yaani hapa ninapokuambia tumbo lipo empty. Sina chochote, njaa imeanza upya.
Usijali bwana mpenzi. Kesho nayo siku nitakupikia chakula kizuri, nitakujazia poti. Ule mpaka ushibe, sawa?
Sawa.
Sasa mimi ngoja nimwahi yule zigizigi wangu. Maana akirudi asiponikuta kesi nyingine. Si unajua tena.
Hamna shida.
Okay, bye.
Jioni ndo hiyo imeingia. Hapa sasa, hapa sijui nani demu gani ni mchokonoe alilete chakula. Italala chakula mimi. Shapata wazo.
Zamda, nenda ndani na kazi.